Tumekuwa tukijifunza masomo ya baraka sana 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 sana.
Amen.
Kama umeanza pamoja nami mwanzo, utagundua ya kwamba leo tunajifunza somo la vizazi saba vilivyobarikiwa. Somo ninalofundisha mimi ni mbegu. Kwa hiyo maisha yangu nimedumu kupanda mbegu moyoni mwako, na ni lazima Mungu ataivuna mbegu hiyo. Siwezi kuipanda bure tu. Nimeipanda namna hiyo nikitegemea, nikiamini kwamba Mungu atavuna kile nilichokuwa napanda ndani yako. Yaani utakuwa mtu mwenye nguvu ya kiroho ya kumjua Mungu zaidi na kumpenda Mungu zaidi. Kwa hiyo tumekwisha jifunza kizazi cha Ibrahimu. Tuliona mambo ya baraka sana. Kama wewe ni siku yako ya kwanza leo, natoa muhtasari tu. Nilikufundisha kuhusu Ibrahim, baba wa imani, ya kwamba alibarikiwa. Nikakupa point 6. Point ya kwanza nikwambia Ibrahimu alikuwa tajiri. Point namba 2 nikwambia Ibrahimu alikuwa mtu wa rohoni. 3, alikuwa imara katika imani. 4, alikuwa mtoaji. 5, alimpa Bwana fungu la 10 kwa uaminifu. 6, na ya mwisho, alimtukuza Mungu kwa zile ahadi zote hata kabla hajazipokea. Powerful. Powerful. Baada ya hapo niliwapa nafasi tena tukajifunza kizazi cha pili. Kwa hiyo tulihamisha baraka za kizazi cha kwanza kwa kutoa sadaka maalum iliyokuwa inaitwa sadaka ya kuhamisha baraka za kizazi cha kwanza cha Ibrahim. Kwa hiyo ulitoa sadaka ile kwa uaminifu na Mungu amefanya hivyo. Kumbuka ya kwamba unapofanya hivyo ni kama unavyopanda shambani. Unapopanda siku ya kwanza huwezi kurudi jioni unategemea kuvuna saa hiyo. Unaipa ardhi muda wa kuweza kuchipusha kitu ulichopanda. Ni sawa? Kwa hiyo nawe umeipa ardhi muda wa kuchipusha kile ulichopanda kuhusu kuhamisha baraka za nani? Ibrahim zije kwako. Then tukajifunza kuhusu baraka za Isaka au kizazi cha Isaka. Na tuliona kwamba Isaka, point namba 1 nilikwambia alibarikiwa na Bwana. Point namba 2, Bwana alimbariki Isaka ugenini. Ina maana utakapokwenda ugenini lazima ubarikiwe. Point namba 3 nilikwambia Isaka alibarikiwa katika kazi ya mikono yake. Yaani shambani, kazini, alikuwa mkuu akastawi, akawa mkuu sana. Powerful. Then point namba 4 nilikwambia Bwana alimpanulia nafasi ya maongezeko, akambariki katika kazi ya visima. Au Isaka alipokuwa anakuwa, alikuwa anamuona baba yake akichimba visima. Mzee Ibrahim alikuwa akichimba visima ili ardhi ipate maji, watu wapate maji. Kwa hiyo aliona kazi ya baba yake na aliiamini, akaishikilia, akaifuata. Naye alipokuwa alidumu kuchimba visima kama baba yake. Na alipochimba vile visima aliviita majina sio mapya, kufuatisha majina yale yale ambayo baba yake alivipa. Ina maana kama umeshikilia upako huu na Mungu atakubariki, utaendelea kufuatisha imani hii hii katika mafanikio yako yote. Sio moto wa kigeni, hutakoka moto wa kigeni kwa sababu unajua imani uliyoiamini. Point namba ngapi? 5, tulijifunza kwamba Isaka alimcha Bwana, alikuwa mtu wa rohoni na alimtolea Bwana madhabahuni. Na 6 na mwisho tulijifunza kwamba Isaka, Bwana aliwaleta maadui zake kuja kutafuta nini?
Amani naye. Halafu tukapokea neno, maagizo ya kinabii siku hiyo kwamba tutatoa sadaka ya kuhamisha baraka za Isaka zije kwetu, kwako. Sawa? Lazima ujitaje wewe binafsi. Sawa? Kama ikiwa tunaongelea vizazi saba, bado vizazi vingapi? Kwa hiyo leo tunajifunza kimoja, vitabaki vinne. Na kila kizazi tutakuwa na sadaka ya kufanya nini? Ya kuhamisha baraka. Huu ni mwaka wako ulio bora zaidi kuliko wakati wowote ule, kwa sababu kumiliki nyara ni pamoja na kuhamisha vitu vingine kisheria vije kwako uvimiliki. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Kwa unapohamisha baraka ya Ibrahimu ije kwako kisheria, kwa maana ya kutoa sadaka ya kuhamisha baraka, ina maana ile baraka inakuja kwako. Ipe muda, ardhi hii ya upako uliopanda itachipua katika maisha yako na utaiona baraka ile. Leo tujifunze kizazi cha tatu. Kizazi cha tatu nilipokuwa nakisoma na kitafakari na mtafuta Mungu kwa ajili hii, na Bwana anazungumza nami, ananiambia, ananielekeza, ananipa maelekezo mbalimbali ya kizazi hiki cha tatu. Ni kizazi kiko tofauti kidogo na vizazi viwili nilivyokufundisha, au tofauti na vizazi vijavyo. Ni kizazi cha aina yake. Chenyewe kilikuwa kinachimba msingi mrefu sana kwa matatizo makubwa sana, lakini kwa mafanikio makubwa sana kwenda kwake juu. Narudia tena, kizazi tutakachojifunza leo kilihangaika zaidi kuchimba msingi mrefu sana kwenda chini kwa tabu nyingi, lakini pia kilikuwa na maono ya kwenda juu sana. Hiki ni kizazi cha Yakobo. Wale waliopiga makofi watapokea baraka maalum. Nyinyi wengine mmechelewa. Mmechelewa. Unajua ndio maana katika shule sio lazima wafaulu wote. Maana yake lazima uwepo. Lazima mawazo yako yawepo. Nilikuwa naangalia picha moja ya mtu mmoja alikuwa ameingia kanisani anajaribu kuiga watu wanavyoimba. Alikuwa anajua chorus tu ile haleluya, haleluya. Kwa kila ikifika haleluya ndio unamsikia haleluya, lakini kwingine kote hajui. Na ile haleluya alikuwa anangoja wakishatamka wenzake ndio anairudia. Sasa na nyinyi wengine msije mkawa mnapata baraka za nyuma tu, wenzenu wanakuwa wa kwanza kwenda, nikitamka neno wako pale, nikilitamka tena wanapigia makofi kwa ajili ya baraka zao, wanamshukuru Mungu na kumwadhimisha kwa ajili ya baraka zao. Wewe unangoja ukishaona watu wamesimama wanapiga wanashangilia, na wewe unasema kuna nini hapa? Kuna baraka nini hapa? Wacha nami nisimame. Umechelewa. Unakuwa umechelewa. Fikiria una familia inahitaji baraka. Sasa kama ikiwa huwezi kuwa punctual, huwezi kuwepo mahali hapa, utawapa nini hao baadaye? Haya, tuendelee hapa. Uko tayari tuendelee? Yakobo ni mtoto wa Isaka. Tulijifunza habari za Isaka. Lakini Yakobo ni mtoto wa Isaka. Mpaka hapo tunaenda vizuri. Isaka mke wake alikuwa Rebeka, yule ambaye tulimsoma akamwambia tuachie hapo, tuachie hapo, tusisome sana, mnakumbuka eh? Kwa Isaka alikuwa na mke wake anaitwa Rebeka. Matter of fact, Isaka ni mwana pekee wa mzee Ibrahim. Kwa hiyo Isaka alikuwa ni mtoto pekee wa Ibrahim, naye Isaka akamzaa Yakobo. Lakini Alimzaa Esau pia. Isaka anazaa watoto wawili, mmoja Esau na mwingine Yakobo. Au historia iko kiajabu sana. Esau alikwenda upande wa Waislamu, yani Uarabuni ndio maana yake. Esau alikwenda Uarabuni. Nataka niwaambie kwamba sisi hapa Wanangurumo na Waislamu ni ndugu. Sisi ni ndugu tu. Hatuna mambo ya udini hapa. Sisi ni ndugu. Kwa sababu gani? Hii ni serikali tukufu ambayo watu wote, kabila zote, dini zote ni raia wa serikali ya ufalme wa Mungu. Ndio maana unakuja hapa ili umjue Mungu Yehova Yawe kwa kina, umpokee, upokee ufalme wake, ukae ndani yako, uwe mtu timamu zaidi. Hamna mahali kunahubiriwa injili ya namna hiyo. Watu wengi wanahubiri habari za dini sasa. Dini yetu, misingi yetu, sijui nini yetu, kila kitu ni yetu. Hapa tunaongea habari ya ufalme wa Mungu. Kwa Isaka na Rebeka walizaa mtoto anaitwa Esau ambaye alikwenda upande wa Uarabuni, na Yakobo ambaye ndiye taifa la Israel. Mpaka hapo tuko vizuri? Nadhani kufiatulie baraka ambazo hutasahau. Vitu hivi hautasahau hata utakapokuwa mzee zaidi. Kama hauko mzee. Na kama uko mzee tayari, basi hata utakapokuwa unaondoka maishani utaendelea kuvikumbuka. Sasa nafundisha, unajua. Napofundisha nafundisha kweli. Ninapofanya pia miujiza nafanya kweli. Yaani kila kitu ni cha ukweli yani. Yaani hapa ni ukweli tu yani. Kila kitu ni, yani maana yake unaiona hii Biblia. Hii Biblia Mungu amenijalia uwezo wa kutoa maandiko hapa, kap kuyatupa chini yakaanza kutembea kwa miguu yanakufuata. Ndio maana yake. Ndio maana yake Biblia ikawa hai. Kwa hiyo wakati Esau na Yakobo walipozaliwa, walizaliwa namna hii, kana kwamba mataifa mawili yanapigana tumboni kwa mama. Wakati Esau anatoka namna hii, wa kwanza kama mapacha, wakati anatoka namna hii, walipomtoa mguu wake nyuma, wakati anamalizikia, pacha wake akaja amemshika namna hii hivi, yani namna hii, kwamba tunatoka wote hapa. Wazazi ndio wataamua nani atakuwa wa kwanza au vipi. Sasa leo naongea kuhusu Yakobo kwanza. Sasa unaona kwamba Esau ametoka, lakini nyuma mdogo wake amemkamata mguu. Huyo ndio steering. Katika movie ndio steering, ndio maana yake. Hebu tuimbie ule wimbo wa Yakobo kwanza kidogo. Dakika moja. Wimbo wa Yakobo kidogo, dakika moja. Dakika moja tu yani, tap, ili kwamba tuwe timamu kidogo. Wewe umewahi kupata hiyo kesi hospitali kwamba huyu anatoka, huyu amemshika msigino? Yaani hataki, yani hakubali, yani amemng'ang'ania tangu tumboni namna. Fikiria kamkono kamtoto kalivyo. Kadogo, halafu kamemshika mwenzake kisigino. Hakamwachi na akaachishwi mpaka walipotoka nje. Kwa leo naongelea baraka ya Yakobo. Simama, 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 imba wimbo huu.
Unaweza ukashusha tena hizo baraka za Yakobo. Unasikia namna zinakujia kwa nguvu ya tofauti. Si umesikia mwenyewe? Hebu ita baraka za Yakobo. Twende. Yakobo ye Yakobo. Yakobo yeye kashika mkono malaika. Yakobo yeye ayayaya. Akamwambia malaika, sitakuacha mimi. Akamwambia malaika, sitakuacha kabisa, sitakuacha mimi.
Hakika sitakuacha mimi. Nasi leo tunakuita Baba, tunakulilia ngurumo ya upako, hatukuachi sisi usipo, hakika hatutakuacha na sisi, hakika sitakuacha mimi. Nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo, nibariki, nibariki leo, nibariki leo, nibariki. Uta baraka. Nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo, nibariki. Hey, nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo. Twende, nibariki leo, nibariki leo, nibariki leo. Hey, nibariki leo. Celebrate. Go, celebrate.
Mpe Bwana utukufu. Alianza kwa kumshika ndugu yake, alivyotoka wakatoka naye. Mimi nadhani walipolazwa kwenye kitanda cha watoto ndio wakang'ang'anuliwa mkono. Sasa kung'ang'anuliwa nadhani kuachanishwa, nadhani haipo kwenye Kiswahili hiyo. Kung'ang'anuliwa. Maana kung'ang'ania ni kung'ang'ania. Sasa kung'ang'anuliwa labda ni kutolewa mkono. Haiko lakini kwenye Kiswahili. Kama ukienda shule ukimwambia mwalimu leo tumeonekaniwa, haipo kwenye Kiswahili. Ni Kiswahili kiko tu hapa. Sawa? This is good. Leo ni siku nzuri sana. Yaani naenda polepole kwa sababu ni siku nzuri mno. Na mambo mazuri hayataki haraka haraka. Kwa hiyo walipolazwa wakang'anuliwa, ndio ikajulikana huyu ni Yakobo, huyu mdogo, na huyu mkubwa ni Esau. Movie inaanzia hapo. Kitendo cha Yakobo kumshika Esau mguu, alidumu kung'ang'ania maisha yake yote. Sasa baraka yake ndio maana nikawaambia iko tofauti, imechimba sana msingi kwenda chini kwa makusudi iweze kwenda juu zaidi. Kuna baadhi ya baraka hazipatikani mpaka umeng'ang'ania, umekamata kweli kweli mahali fulani. Kama hivi umekamata kwenye huu upako, umeukamatia vema, yani uachilii mpaka kieleweke kitu hapa. Baraka ndio inakuja kwako sasa. Sijui kama mnanielewa namna hii. Kwa hiyo Yakobo tunamjifunza leo kwa baraka zote ambazo haziji kwa njia ya kawaida. Yaani zinakuja kwa njia ya ugumu kidogo. Zinahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo utakapohamisha baraka hii, ile nguvu zaidi ndio utaipokea ya kukamata kwa nguvu kabisa na kushikilia. Yaani huwezi kuachilia hivi hivi. Kuna movie moja inasema never say die. Yaani kirahisi tu wewe huwezi kusema basi mimi nakufa tu sasa hivi. Basi. Wewe ukisema hivyo utakufa kweli. Sasa hata katika ulimwengu wa kiroho huu upako umefufua watu. Na unaona hapa kabisa, alafu unasema mimi nadhani shida yangu haiwezekani. Haiwezekani vipi? Sasa kama haiwezekani, lazima kwanza tukurudishe maishani, halafu utagundua kwamba kitendo chako cha kusema haiwezekani kwa sababu ulikuwa mvivu usifanye kazi. Kwa hiyo unataka kufa kwa haraka. Sasa hufi, urudi maishani, jifunze kufanya kazi, ishi, pata fedha, fanya mambo ya muhimu, alafu ndio utuambie unataka kufa. Sasa wakati unakula hela umefurahi, mambo yako yamenyoka, tutakujia tukwambie sasa unataka kufa nini? Utaanza kusema, mimi bwana hapana bwana, sio mimi bwana. Na mambo mengi kidogo ya kufanya. Si unaona umebadilika tayari. Kumbe mara nyingi watu wanaojikinai kusema wanataka kufa ni kwa sababu shetani amewawekea kauvivu fulani, kauzembe fulani, kuwaonyesha maisha ni magumu, hakuna mlango, kilichobaki we ni kufa. Sio ngurumo ya upako. Sio ngurumo ya upako hapa. Niliwahi kuambia siku moja, nafikiri ni hapa nadhani.
Kama sio Dar, nadhani hapa. Niliwaambia hivi, kama baraka zote nilizokutamkia Mungu alizoniambia nitamke, nikazileta kwa uaminifu na ninaendelea kuzileta kwa uaminifu, usipofanikiwa niwe maskini. Niliwahi kuongea hivi kwa hapa wapi? Hapa eh? Niwe maskini, nitembee njiani, niwe ombaomba. Siku hiyo watu wakasema, yani kuonyesha kwamba ninajiamini, maana yake ndio hiyo. Ndio maana yake ya kwamba hapa sikulishi mataptapu hapa. Nakupa kitu cha ukweli kabisa, yani ukikikamata na wewe hata smile yako, tabasamu yako itakuwa na mafuta. Kitu cha ukweli. Yani wewe hapa ni kufanikiwa tu, yani hamna kitu kingine hapa. Kwa sababu upako upo. Unajua hapa watu, mimi nimewaangalia watu wengi wakija kwenye huduma hii. Tangu wengine wanakuja wana matatizo na wafungua, wanafunguka. Wengine walikuwa kwenye vifungo vya kifo. Sasa kila mtu, wengi wao wanapofunguliwa hawataki kuona kwamba huu upako pia unaweza kukuwezesha ukafanikiwa pia kimwili, ukawa tajiri ukafanikiwa. Hawaoni watu wengi. Watu wengi wanaona ukishafunguliwa ukawa vizuri unataka kuwa nabii. Basi, yani ndio akili yao inakuja hapo kwamba na sasa nimepona, nimefunguka na mimi nataka kuwa nabii. Basi. Sorry, nabii ni mmoja tu hapo. Katika madhabahu nabii ni mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana order. Katika nchi rais ni mmoja, hamna marais wengi huku ndani. Rais wa nchi. Marais wengine tunaokuwepo ni wa serikali nyingine ndani ya nchi. Ndio maana yake. Kwa hiyo hamna mgongano wa kiserikali. Ndio maana yake hapo. Na watu wengi waliokuwa wanakorokochoa huduma ni wale ambao baada ya kutoka huko walikotoka wakafunguliwa, wanataka tu kuwa nabii. Hawataki kujua kwamba huu upako unaweza kukufanya ukawa tajiri, ukafanikiwa, ukawa na mafanikio mengine, ukasaidia na watu wengine ambao ni wahitaji pia. Hawataki kuona hilo. Hawataki kuona kwamba kama ulikuwa masomo yako hayaendi vizuri, umeombewa, umepata upako, masomo yanaenda vizuri, Mungu anarudisha kumbukumbu zako vizuri. Hawataki kuona kwamba wanaweza kufaulu mpaka wakawa maprofesa. Hawataki kuona hilo. Wao wanaona nilikuwa chuoni nasoma au shule, sasa nimeombewa, nimefaulu zaidi, lakini mimi naona natakuwa nabii, nataka kuwa nabii tu. Hilo nalo ni tatizo kubwa zaidi ya lile la umaskini. Tuko wote hapo eh? Yakobo baada ya kuzaliwa, kulianza, historia yake ni ndefu. Aliishi miaka 147. Aliishi miaka 147. Katika umri wa wakati ule ulikuwa ni umri mdogo kwake kulinganisha na wengine waliotangulia. Lakini ngoja niwaambie kitu kidogo. Katika miaka 147, miaka 17 ndio ilikuwa miaka yake ya kukaa, aliyopaswa kustarehe kula, lakini kukaanza vurugu katika familia. Kwa hiyo akamalizia maisha yake akiwa amechoka. Kwa hiyo sisi katika upako huu wa kuhamisha, hatuhamishi kuchoka kwake, tunahamisha kufanikiwa kwake. Kwa nini nakufafanulia haya? Ili ujue kwamba hatuhamishi madhaifu ya Yakobo, tunahamisha mafanikio yake. Miaka 130 aliyoishi ilikuwa ni miaka ya kutembea barabarani. Unajua kutembea barabarani, yani kila siku yuko barabarani. Kama ni siku za leo, kila siku gari iko barabarani. Kuna majukumu anafuatilia, mafanikio fulani, shughuli fulani, na zote zinafanikiwa. Tena kwa maksi za juu. Tatizo ni kwamba hakuwa na muda wa kupumzika. Alikuwa busy, super busy. Lazima na wewe pia uwe busy. Hakikisha unafanikiwa mambo yako, kama ni duka, kama ni kazi, plan, weka maono chini. Usiwe na maono ya kuigaiga. Sio unamuiga mtu anaanza kufanya hivi na wewe unamuiga hapa.
Mwambie Mungu mwenye upako huu wa ngurumo ya upako, nipe maono yangu fresh ambayo nikiwa nayo mimi watu wataanza wao kuyaiga. By the time wanayaiga wao, mimi umenipa mengine tena, nimepiga hatua mbele. Kwa hiyo kila siku hawanioni nyuma, wananifuatilia lakini hawanioni. Na hiyo mimi napenda sana. Mimi ni visionary, ni mtu wa maono. Na maono Mungu alionipa namshukuru, yako super kweli kweli. Kila kitu ninachokigusa kwa mkono wangu namna hii hakiigiki. Hata wimbo nikiimba huwezi kuuiga tu hivi hivi. Chochote kile, chochote kile Bwana anachonipa hakiigiki, ila kinalika. Unaweza kula ukabarikiwa, ukapona, ukawa hai, ukafufuliwa, ukapiga hatua kwenda mbele. Ndio maana wanajaribu kuiga kila style, wanajaribu kuniiga, lakini wapi? Hakiigiki. Ni tofauti. Tofauti. Mimi nataka sisi wote tuwe watu busy. Get busy. Kuwa busy. Usiwe mtu wa kulalalala mara nyingi. Sio unalala mara nyingi tu, masaa yanakatika, unachapa tu usingizi. Biblia inasema katika kulala kwingi umaskini huja ghafla. Pata hekima ya namna hii. Jifunze kwao walio na hekima, waliovuka. Nawe vuka. Jifunze kwake mtu aliyejifunza kula kwa umma. Then nawe utanawa mikono, then utagundua kumbe kuna uma bwana. Unaweza ukachoma vibaya, ukaingiza mdomo, ukajichoma na ule uma kidogo. Ni zoezi la mwanzo, baadaye utaweka vizuri. Biblia inasema fuatana na watu wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Ina maana pia fuatana na mtu mwenye mafanikio nawe utayaona mafanikio yakikujia. Ukiwa na nabii, mtumishi mwenye mafanikio ya rohoni yenye upako wa namna hii, hiyo ni tiki kubwa sana. Then amefanikiwa kimwili, fuatana naye, mambo yako yote yamenyoka. Ndio maana yake hiyo. Ndio maana yake hiyo. Lakini kama anamjua Mungu, anampenda Mungu, anamsema Mungu, anamuimba Mungu, lakini maisha ya mwilini ni hohehahe, tunahoji huo ukiroho wake. Kwa sababu ukiroho usiokusaidia mwilini huo hautokani na Baba wa mianga, Baba wa mbinguni anayegawa kila kitu kwao wanaomwamini. Na hiyo ni Biblia, neno la Mungu kabisa. Kuna mtu mmoja alikuwa anampa unabii mtu mmoja njiani tu, wamekutana, habari za siku nyingi nzuri. Sasa Mungu ananiambia utafanikiwa zaidi. Yeye huyo bwana anatembea kwa miguu, viatu vimeenda upande, vimetoboka, kola zimepasuka, kila kitu kinanuka. Then anajaribu kumwambia unabii, Mungu ananiambia utafanikiwa, utakuwa na gari nyingine nzuri kuliko hii. Sasa unamwaza, hivi Mungu apitishe neno safi namna hii kwako, we uko hivi? Na hiyo ndio viwango, hivyo ndio viwango vya utumishi. Ndio maana nakufundisha vizazi saba, kwa sababu watu wanadhani watu wa Mungu katika Biblia wote walikuwa maskini. Sio kweli. Ndio maana nakufundisha ujue kwamba watumishi wa Mungu wa kweli wote walifanikiwa katika maisha. Wote walifanikiwa. Walilileta neno la Mungu lenye uhai, lenye nguvu, lililotupa mwanga, lakini pia walitoka katika maisha haya, walifanikiwa. Na nyinyi lazima mfanikiwe katika shughuli zenu zote. Wewe uliopokea hiyo, uliodaka hilo, umedaka hilo moja kwa moja kabisa. Haleluya. Na nyinyi wanafunzi, nataka mjue mtasoma, lazima mjibidishe msome, mumletee Mungu huyu ambaye amekuja katika madhabahu, mumletee heshima. Kwamba kwa sababu ya upako huu mmesoma, mmekuwa watu wenye akili, watu wenye busara, mmekuwa diplomats wote. Mfanikiwe katika ngazi mbalimbali. Mfanikiwe katika ngazi mbalimbali. Na mzazi lazima uangalie watoto wako. Ukiona mtoto wako ana kipawa katika kitu fulani, mtie moyo zaidi, hata kama anasomea vitu vingine. Lakini kile kipawa alichonacho nacho kitamtoa kwa namna nyingine. Sio unamwambia hii ni kitu kibaya, hakina maana hiki.
Mtie moyo, kama ni kitu kizuri mtie moyo pia. Mwambie asome, lakini pia mtie moyo katika vipawa. Sababu Biblia inasema kipawa ni kitu chake cha thamani machoni pake aliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Unajua watu wa Mungu hawa mmekuwa wengi nyuma kwa sababu ya ile hali ya kuendekezwa na mambo ya kilokole lokole yale. Unajua watu wa lokole mara nyingi walianza kufunga vilemba virefu sana, wanavaa kanzu ndefu mpaka miguuni. Wanaume peke yao ndo wanavaa tai na suti nzuri, lakini wake zao waangalie, wanaweka wanavaa ovyo ovyo, hawapendezi. Quality ya mtu, angalia Yohana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, nyaraka zile tatu za mwisho, anamwambia ndugu yake, anamwambia naomba ufanikiwe mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya. Yani ufanikiwe na kuwa na afya kama vile roho yako ilivyofanikiwa. Kwa hiyo mambo ya roho na mambo ya mwili lazima ya balance. Yaani huwezi ukawa umefanikiwa sana kimwili, Mungu umempiga chini. Haikubaliki pia hiyo. Nakataa. Nitahoji mafanikio yako, hayatokani na Mungu kabisa. Fanikiwa sana, lakini Mungu pia mbalansishe, balance namna hii. Kadri unavyoongeza utajiri, ongeza na Mungu kumjua zaidi. Vina balance hivyo vitu. Hapo utaacha legacy, utaacha urithi wa maana kwa watoto, hata kwa maneno yako ya busara utawaambia kitu watakuelewa. Na sio unakuwa mtu wa kiroho sana, halafu mambo ya mwili yote chini. Sikubali, nakataa. Huo ukiroho hautokani na Mungu. Una hisia za kimungu lakini hautokani na Mungu. Imitation. Ni ule ukiroho wa China. Labda nikiliweka hivyo mtaelewa. Kama bidhaa za kweli na za China. Nafikiri mmeelewa. Tofauti ndio hiyo. Unakuta Nokia original na Nokia ya China. Umeelewa kitu gani naongea? Una hisia ya kuwa mtu wa kiroho lakini sio mtu wa kiroho. Mungu mwenyewe hasa hajaweka saini yake pale, hayumo. Hiyo ni ya kwako. Lakini mtu anayefanikiwa, muangalie day one, anakuja hapa katika upako, amechoka kimaisha, muangalie amechoka, hata nguo zimekaa vibaya, lakini anaupokea upako. Oh, anaupokea upako, anapona matatizo yake, anaanza hatua moja baada ya nyingine. Unamwona anabadilika siku baada ya siku, siku baada ya siku. Kadri anavyomjua Mungu rohoni, ndio na mwilini anazidi kupanda ngazi, anafanikiwa. Panda ngazi, panda ngazi, panda ngazi. Panda ngazi maishani. Panda ngazi maishani. Na kutakia uwe namna hiyo sasa. Yaani haijalishi ulikujaje, wala hatuhitaji historia yako kwamba ulikujaje. Tunahitaji tu umeshika huu upako. Kama umeukamata, tutakuona unabadilika siku hadi siku, unakuwa mtu bora, mwema, mzuri, uliopendeza kuanzia rohoni mpaka nje. Mpaka nje. Mpaka nje utakuwa umependeza. Na huyo ndio Mungu apigaye ngurumo. Yakobo ni mtu ambaye baada ya kuwa tu yuko na ndugu yake amezaliwa, mambo yaliyofuata ni haya yafuatayo. Uko tayari niyalete? Leo nitakupa point 6 tu kuhusu Yakobo. Point namba 1. Alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza. Point namba 1, alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza. Kama kile cheti cha kuzaliwa kile, Yaani alibadilishana na ndugu yake. Kwanza walizaliwa amemshika, si ndio eh? Baada ya kumshika, nikupe sasa hadithi yake. Hiyo siku ndugu yake Esau amerudi kutoka kuwinda huko porini, maana yeye alikuwa amejaliwa kuwa mwindaji. Aliporudi tu amefika pale, akamwambia ndugu yake, ndugu yangu, nina njaa sana. Alimkuta Yakobo anapika chakula kinachoitwa dengu. Nyie wote wengine mnafahamu dengu. Pembeni amepika mkate, alafu kuna dengu. Yakobo naye alikuwa mtu wa maono, naye huyu alikuwa anajua akipika hivi leo anataka kuchukua haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Alikuwa anaona huyu brother naye amekaa tu hapa, sioni mafanikio yoyote anayoyaleta hapa, na yeye ndo mkubwa, mimi natakiwa kumwiga yeye, sioni cha kuiga, wacha mimi nichukue haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza, yawe mdogo wangu. Unajua nikiongea hivi ninyi mnadhani ni kitu natunga eh? Kipo kwenye Biblia, tutasoma baada ya dakika chache utaona. Ndio maana ukiwa na dhamana ya kuwa mkubwa usilegee katika familia. Usilegee kabisa. Yaani jua kile kitendo tu cha kuwa mkubwa, hata kama una mali jitahidi, fanya kazi kwa bidii uwe na mali. Ukilegea, mdogo wako atataka kuchukua nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Utaona tu hata mzazi wako mwenendo wake unabadilika, anaanza kumuita mdogo wako kila mara fulani, anakutuma wewe niitie mdogo wako. Na wewe unajua tu baba bwana kwa sababu ya hela tu. Sasa wewe hela tu. Hivi hela tu unaziita hela tu, kwani ni rahisi? Si unampenda Mungu? Mungu aonekane sasa. Na katika madhabahu hii Mungu anaonekana. Akapika chakula. Baada ya kupika chakula, ndugu yake akaja. Akafika pale, akawa na njaa. Alipokuwa na njaa, akamwambia naomba chakula. Naomba chakula, niko dhaifu. Maneno aliyomwambia naona nikiongea nitakuwa mnaweza ukaona kana nakupoteza zaidi. Nataka tusome. Haya, nataka watu wangu wale wa kusoma. Mwanzo sura 25. Na Yakobo ndiye ambaye katika kitabu cha Mwanzo anaandikwa kwa kirefu sana pia katika sura nyingi mno kuliko wengine wote. Mstari wa 29 hadi 34. Tusome.
Mwanzo 25 mstari wa 29. Neno linasema hivi: Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Mmesikia sasa eh? Haya, tuendelee.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Ndio. Haya basi. Kwa kugoja kwanza. Jamani, mtu ukiwa mkubwa jitahidi usio unazimia mbele ya wadogo zako namna hii. Sio vizuri. Ukiwa kiongozi, kuwa kiongozi kweli. Huwa nawaambia hata watu wangu wote nilionao katika ofisi yangu, ni kinyume cha itifaki za kiuongozi, kiongozi kama mimi kuonyesha udhaifu mbele ya watu kwamba nimechoka, napiga miayo, nimekaa pale kwenye kiti niko mnasema nabii amechoka kweli. Yaani ni makosa kweli. Haitakiwi. Mume ni marufuku kuonyesha udhaifu mbele ya mke wako. Eti umechoka, eti hamna hela, hamna hela. Na unaongea kabisa, yani kabisa. Yaani jamani, leo kwa kweli sijui tutafanyaje mwaka huu, mke wangu tutakufa sijui. Na mke wako anasikia kwa masikio mawili. Wewe unadhani atafanyaje? Utajaza mwenyewe majibu yote hayo. Hebu rudia. Kaka anamwambiaje mdogo wake?
Tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia,
Sikiliza jibu la Yakobo sasa.
kwanza
Kwanza sikia hilo neno ameanza kabisa. Kwanza,
Niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Si unaona? Kamba ukatikia, mithali ya Kiswahili, kamba ukatikia pabovu. Yaani hapo hapo alipoonyesha udhaifu, mdogo wake akasema, kwanza wewe niuzie mimi leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yaani ina maana kama ni mume, yani wewe ukubali tu mke wako sasa akwambie kaoshe vyombo, fua, kwa sababu mimi ndio natafuta hela. Sio umekaa tu. Na kuheshimu ni mume wangu kila kitu, lakini kaoshe vyombo, nisaidie, mimi naenda kwenye kazi. Na lazima ukubali. Hiyo ndo baraka ya Kiyakobo Yakobo hiyo. Unapigwa Kiyakobo namna hiyo. Naona watu mnachekea chini, sijui hata kuna shida gani. Inaonekana ndo matatizo yaliyopo. Wacha niyashughulikie leo. Na muangalie mwanaume hapo, ukimwona hana tabasamu ujue yeye ndio ameathirika na haya maneno. Hizi baraka za Kiyakobo ni four wheel katika gari, four wheel drive. Yaani ni mahali ambapo mambo hayaendi kawaida, inabidi uweke four wheel. Yaani unapigwa Kiyakobo, watu wanatoka. Ah, haleluya. Kwanza wewe niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Tuendelee.
Mstari wa 32.
Ehe.
Esau akasema,
Sikiliza jibu lake.
tazama, mimi ni karibu kufa,
Ehe. Haya, ndio anachowaza. Haingizi hela, anaona maisha yameisha, anakufa sasa hivi. Watu wengi wanaochoka na maisha wanaona hamna tena uwezekano. Mahali hapo ukija lazima ufufuliwe uone kuna uwezekano. Tena ukishafufuliwa hapa, rudi kabisa ukafanye kazi zako na Mungu akulipie miaka yote iliyopotea iliyoibiwa. Ehe. Kwa hiyo kwa kuwa yuko karibu kufa, hebu endelea.
itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Haya sasa. Yaani kwa maneno mengine, hata hii haki niking'ang'ania nayo na mimi karibu na kufa itanifaa nini? Lakini angalia, anamuuzia hiyo haki na hata kufa hata baada ya miaka 20 mbele ndugu yake atazidi kufanikiwa. Endelea.
33. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu,
Yaani hiyo ndo gharama. Yaani mkate na chakula cha dengu. Kauza haki ya uzaliwa wa kwanza. Kwamba jamani, kuanzia leo mimi sio mzaliwa wa kwanza wa hii boma. Ndio maana yake. Ameshakula chakula kashiba. Basi. Ehe.
naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Haya. Umeona? Sasa nikupe ufunuo ujue hiyo baraka utakavyoitumia. Kuna maeneo Mungu amekuandalia. Hili neno la unabii sasa likamate. Ya watu ambao, nisikilize vizuri. Utakapotoka hapa, kuna watu wengine tayari wameshaongea na wewe. Naongea hapa kinabii, kamata haya maneno ninayokuambia. Kwamba wamechoka. Ayayayayay. Yaani wao umeongea nao wanasema mimi nimechoka, nataka kuuza haya mashamba yote, nitafutie hela. Nauza tu hata kwa bei ya kutupa, mimi nipeni tu hela nikale nikafe. Wewe usiachilie. Hiyo ndo baraka ya Yakobo. Sema shilingi ngapi? Hapo hapo.
Kwa sababu kwa mwendo wa kawaida hutapata kwa bei hiyo. Kwa sababu hiyo ni chakula tu cha dengu na mkate, bas ndio gharama yake. Come on now, come on now, come on now. Kuna maeneo namna hiyo yapo. Kuna maeneo namna hiyo yapo. Mwingine anauza nyumba, mwingine anauza gari, mwingine maeneo huwezi kupata kwa bei ya kawaida. Yani yeye ana shida na dhiki, hapo hapo anakuambia nina udhaifu. Kamata, mwambie shilingi ngapi, yani usipoteze dakika. Hiyo ndio baraka ya Yakobo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndio baraka ya Yakobo hiyo. Unaweza ukangojea ukasema we baki nayo tu, unajua, alafu unajua nini? Baadaye unaanza kusema mimi sina uwezo wa kupata shamba, nyumba, gari, sijui nini na nini. Kumbe kuna watu Mungu anawaleta kwako. Wana shida dakika hiyo, wako kwenye dakika ya kiesau Esau. Anakuambia nina shida, nisaidie, nauza gari yangu, nauza nyumba yangu, nauza shamba, nauza sijui nini, nauza duka langu ili natafuta mtu wa kulinunua. Yaani mimi mtu akinipa tu kiasi fulani namwachia duka ili aendelee. Na wewe ulikuwa unamuomba Mungu, Mungu nisaidie, nipe biashara, alafu unalala tu, unalemaa. Mungu atakupaje baraka zaidi hapo? Kwani unadhani kwa nini yuko Esau kwenye Biblia na yuko Yakobo? Ni mifano ya baadhi ya watu tunaokutana nao maishani. Na huu ndio ufunuo nimekupa sasa leo, ukamate vizuri. Kamata kabisa. Yaani usijiulize mara mbili. Mtu anaweza kukwambia ofisini kwamba mimi naona hiki cheo bwana, watu wanavyonipiga vita mimi naona sitakaa. Sema hivi, si nilipeleka mahitaji kule kwa nabii kwamba nipandishwe cheo? Yani Mungu wa GeorDavie, yani hii nafasi yake. Hii nafasi yake hii tayari imekuwa kwangu hii nafasi. Usijihoji mara mbili. Wako kina Esau kwa ajili ya kina Yakobo. Usijihoji mara mbili. Usijihoji mara mbili. Usijihoji mara mbili. Na kama unajua umeukamata upako, usilegee. Si umesikia nilivyoongea? Ukilegea katika upako, mwingine naye akakusikia unakiri udhaifu wako, naye anang'ang'ania pale, anakamata. Kiyakobo Yakobo anatoka. Usilegee, kamata vizuri. Shika vizuri. Kwa Kiyunani kata and echo, maana yake shikilia, kamata vizuri. Point namba 1 ile. Yakobo alinunua haki ya mzaliwa wa kwanza. Mungu atakujalia kununua vitu ambavyo wengine walivimiliki kabla yako kwa bei ya mkate na dengu. Ndio maana yake. Yaani bei rahisi. Yaani hata ukimhadithia mtu jinsi ulivyopata kitu fulani haamini. Hiyo ndio baraka ya Yakobo hiyo. Hiyo ndio baraka ya Yakobo. Point namba 2. Yakobo, point namba 2. Aliipigania baraka. Aliipigania baraka. Point namba 2. Yaani wewe ukiwa mtu wa kizazi hiki ambacho utahamisha baraka ya Yakobo, lazima upiganie baraka yako. Kama Mungu ameshakuonyesha mlango, ipiganie baraka yako, usilegee. Nitakuonyesha vipointi vitatu vidogo katika pointi hii namba 2. Baraka ya kwanza aliyoipigania ni baraka ya baba yake kwa Esau. Hiyo utasoma kwa wakati wako, sina muda wa kusoma hayo maandiko. Sura nzima ya Mwanzo sura ya 27. Kasome yote nyumbani. Sina muda wa kusoma. Lakini umenielewa nilichoongea? Baraka ya nani nimesema? Ya baba yake kwa maana yake ni hii. Esau alipouza haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza, siku baba yake anakufa, Isaka aliwaita akasema hivi, Esau, kaniwindie nyama nije nile, uniletee unitengenezee vizuri nile, kwa sababu Esau alikuwa ni nani niliwaambia mwanzo? Mwindaji.
Esau ngozi yake ya mwili ilikuwa namna hii, niangalie, ilikuwa na manyoya mengi. Kwa hiyo alipokwenda kuwinda, mama Rebeka alipojua kwamba Yakobo kwanza alipozaliwa alitoka amemshikilia Esau mguu. Pili, alijua kwamba Yakobo amenunua haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo mama kwa busara akasema, sasa baraka za baba za Esau ina maana ni za mzaliwa wa kwanza. Ukweli kabisa Esau sasa ameuza haki yake. Kwa hiyo sharti nimsaidie mwanangu Yakobo achukue haki ya baraka ya mzaliwa wa kwanza kutoka kwa baba yake kabla hajafa. Movie wakaanza kuicheza wenyewe. Mama akamwambia nenda kawinde chakula haraka sana. Mama akatengeneza nyama akampa Yakobo, akamwambia ingia chumbani kwa baba yako. Akamvalisha manyoya ya ngozi huku, ngozi yenye manyoya kwenye mikono. Kwa sababu baba alikuwa kipofu. Mzee Isaka alikuanza kuwa kipofu wakati huo. Kwa hiyo alikuwa anamtambua mtoto kwa sauti na kwa kumpapasa. Kwa alijua mikono laini ni ya Yakobo, mikono yenye manyoya ni ya Esau. Mahesabu mazuri tu. Kwa hiyo akamuita mama, akamwambia kimbia kwa baba yako mpelekee chakula. Kwa hiyo Yakobo akaenda. Baba akasema hivi, nani mwanangu? Mimi Esau. Baba akasema, mbona sauti naisikia kama ya Yakobo, lakini mikono yako nikikushika ni ya Esau. Unasemaje lakini? Nimekuletea kile chakula ulichonituma. Baba akala, kikawa kitamu. Akasema leta kichwa chako. Akambandikia mkono, akampa 1 2 3 ya baraka zake za maisha. Esau anarudi huko atokako, baraka zimeenda. Baraka zimeshaenda. Hakupokea baraka, akaambiwa utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Utasoma mwenyewe, nimekwambia sura ya ngapi?
27.
Sura ya 27 yote. Yakobo point namba 2 nimesema aliipigania baraka. Point namba 2 A tuseme baraka ya nani? Ya baba yake kwa Esau ikaenda kwa Yakobo. Kuna vitu ambavyo Mungu atakubarikia kupigania baraka yako katika maisha. Kuna vitu vingine unaviangalia unasema, Mungu nataka kile kitu pale. Najua kile kitu sio changu, lakini moyo wangu umekipenda. Na unakipenda sio kwa ajili ya tamaa za dunia. Kwa ajili ya utukufu wako tu. Kile kitu nakitangaza kuwa cha kwangu kuanzia dakika hii. Unarudi kwa Bwana. Bwana, kile kitu Bwana nisaidie kile kitu. Mungu anasema hivi, kwa sababu umeshikilia imani hiyo, basi na kuhesabia kuwa haki kwako. Baraka hiyo ya kwanza. Baraka hiyo ya kwanza. Alipigania baraka ya baba yake kwa Esau. Namba 2b, alipigania baraka ya kufanya kazi kwa mjomba wake Laban. Mjomba wake alikuwa anaitwa Laban. Hii story tamu kweli na ni ndefu na muda sina, ila nitaielezea kwa kifupi. Utasoma Mwanzo sura ya 29 mstari wa 15 hadi wa 20. Narudia tena, Mwanzo 29 mstari wa 15 hadi wa 20. Laban alikuwa ni mjomba wake nani? Yakobo. Isipokuwa Laban hakuwa mcha Mungu. Alikuwa ni mtu mshirikina, ila alikuwa ni kaka wa mama yake nani? Yakobo. Na Yakobo alikwenda kufanya kazi nyumbani kwake. Alikwenda kufanya kazi nyumbani kwake ili apate baraka zake hizi mbili. Niangalie kwa makini. Baraka mbili. Moja, alitaka mke. Baraka ya kwanza alitaka. Mbili, Alitaka mali. Yakobo ana target kweli kweli, na hivyo vyote viwili alivipata kwa marks za juu. Lakini mzee Labani, kwa sababu alikuwa hamchi Mungu, alimtumikisha mno Yakobo kwa miaka 20 ili apate baraka hizo. Biblia inasema miaka hiyo 20 ilikatika kama vile siku moja au mbili, kwa sababu ya vile Yakobo jinsi alivyomtegemea Mungu. Hata wewe utakapowekwa mahali popote, wakidhani wanakuweka wakutumikishe kwa nguvu ili uchelewe kupata ile baraka, hizo siku zitapita kama vile siku moja tu chap, na utapokea baraka ambayo Bwana alikuwa anakusudia uipate. Kwa sababu ya vile Yakobo jinsi alivyomtegemea Mungu. Hata wewe utakapowekwa mahali popote, wakidhani wanakuweka wakutumikishe kwa nguvu ili uchelewe kupata ile baraka, hizo siku zitapita kama vile siku moja tu chap, na utapokea baraka ambayo Bwana alikuwa anakusudia uipate. Sura ya 30 mstari wa 37 hadi wa 43. Haya, nataka tufuatane hapa. Tuanze 29. Tuanze 29 kwanza, alafu 30.
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Ndio.
Niambie mshahara wako utakuwa nini?
Ndio.
Labani alikuwa na binti wawili. Jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo.
Ngoja niwaambie, anamtumikia mjomba wake miaka mingapi? 7 ili amuoe Raheli. Miaka 7. Hiyo ndo mahari. Yaani kama hivi unaenda kuoa unaambiwa kule utumike miaka 7. Yaani utumike uende shambani.